Kama nilivyokuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa inasema wanaosomea diploma kupewa mikopo. Lengo ni kuwezesha kasi katika uchumi wa viwanda. Haya, pichani Rais John Magufuli akisalimiana na rais mstaafu wa awamu ya tatu, hawa ni JPM na BM. Benjamin Mkapa wakati alipomtembelea ofisini kwake Ikulu Dar es Salaam jana kwa mazungumzo. Lakini kuna habari ambayo nilikuambia katika utangulizi pale, kachumbari yasababisha mauaji ya mke. Habari hii inasomeka ukurasa wa 27 ambapo mkazi huyo wa mtaa Mageuzi, kata Ngokolo, manispaa ya Shinyanga, Ibrahim Daniel mwenye umri wa miaka 42 amemuua mke wake kwa kushindwa kuhifadhi vizuri kachumbari aliyokula jana, lakini pia kwa kupika chakula chini ya kiwango. Ugali ulikuwepo mchana akapika mwingine. Katika kuhoji, huyo baba akaamua kumtandika mke wake na kumsababishia kifo. Uhuru. Wakuu wa mikoa mitatu wawekwa kikaangoni. Wafugaji wapigwa marufuku kuingiza mifugo kwenye vyanzo vya maji. Mkapa amkabidhi Magufuli ripoti mgogoro wa Burundi. Haya, serikali yasema haitauza kuchoma meno ya tembo, haitauza wala kuchoma meno ya tembo. Jambo Leo, Ubunge wa Bulembo na Kabudi shakani, wanasheria wasema uteuzi wao wapingana na katiba. Kifungu cha sisitiza idadi angalau wanawake watano. Kifungu cha sisitiza idadi angalau wanawake watano, lakini akisema kama ni watano. Warioba alia hali ya chakula nchini. Magufuli aombwa ajira ya wadhiri wenye PhD. Zanzibar Leo lenyewe linaandika tume kukunjua makucha kuwaweka hadharani waliopuuza kujaza fomu za maadili. Mgodi wa Buzwagi kufungwa. Fikra ya kinifu Mtanzania. JPM apindua hoja ya katiba, amteua waziri Posi kuwa waziri. Spika Job Ndugai avuta kasi. Haya, madudu mfumo wa elimu yachambuliwa. Rais wa Gambia kung'olewa kijeshi. Pichani wanaonekana askari wa jeshi, askari wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wakielekea nchini Gambia kumng'oa Rais Yahya Jammeh, kushoto, aliyekatalia madarakani. Majira linaandika Jaji Mutungi ashtukia mbinu za kumchafua, ni kuhusu sakata ya ruzuku, asema msimamo wake uko pale pale, awataka CUF waisome katiba yao wenyewe na waielewe. Haya, ajali ya ua watatu kujeruhi 16 Mbeya, imehusisha magari matatu, waliokufa majeruhi watajwa. Daily News. Daily News linaandika wanafunzi wanaosomea stashahada ya masomo ya vipaumbele kuanza kupokea mkopo toka bodi ya mikopo ya elimu ya juu muda sio mrefu. Ni pendekezo hilo, lakini limepelekwa na serikali au wanafunzi wanaosoma masomo maalum yani ya kipaumbele waanze kupata mkopo. Haya, pichani anaonekana Rais John Magufuli akibadilishana mawili matatu na makamu waziri wa maendeleo wa Denmark Bwana Martin Bilherman aliyeko nchini kwa ziara ya kiserikali. Yeye pamoja na ujumbe wake walimtembelea Dr. JPM Ikulu Dar es Salaam jana hiyo. Haya, mabalozi sita wapya wateule wapangiwa vituo vya kazi. Hao ni kati ya 15 walioteuliwa na Mheshimiwa JPM. Haya, michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. Ukame wa mabao waikumba ligi kuu soka Tanzania bara na Zanzibar huenda ikaukwaa wanachama kamili wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hii ni kufuatia baraka za shirikisho la soka nchini TFF. Majira, Lwandamina Omogi watoa neno CAF kuijadili Zanzibar. Mtanzania, washambuliaji wawaliza makocha Simba Azam. Kuna kibonzo hapa chini kinaandika, dada anamwambia kaka, kesho tukapime VVU. Aya, jamaa anamjibu, kwani mimi ni mwanasiasa? Dada anajibu, wewe unajua kirefu cha VVU? Jamaa anajibu, VVU kirefu chake ni virusi vya ukimwi, lakini jamaa na ndio maana akamjibu yule dada, nikapime VVU, kwani mimi ni mwanasiasa? Yeye kumbe anachomaanisha huyu bwana anamjibu VVU ni vyama vya uchochezi. Haya, Zanzibar Leo michezo linaandika Lianga mdogo atua Zanaco, wanariadha 15 kuiwakilisha Singida. Jambo Leo linaandika ulimwengu apata shavu Sweden. Aya, Okwi labda Juni sio sasa, ni kauli ya TFF. Kipisi yuko leo anacheza, anacheza. Refa anamwambia kwa kuwa wananiita Messi ndio kogo. Aha, kumbe ni mshambuliaji mwenzake. Anamwambia Kipisi yeye ni beki. Kipisi cho kijeba hicho. Jamaa anamwambia kwa kuwa wananiita Messi ndio ukaogopa kumkaba. Kwa kuwa wanamuita Messi ndio ukaogopa kumkaba. Kumbe ni kocha huyo anamuuliza beki. Kipisi anasema majina mengine yanatisha. Haya, Mtibwa ya mvuruga Omog ni huru hilo. Tevez aiteka China, Shime maji shingoni. Michezo Uhuru, tutakufa na Azam ni kauli ya Simba. Haya, yaota kumtumia Okwi. Hapa kuna picha moja maridadi sana kiukweli, aliyepiga picha hii kweli ni mpiga picha. Anaonekana hapa wanaonekana wachezaji wa timu ya soka taifa ya Congo DR, Jordan Ikoko kulia na Nelson Kebano wafanya mazoezi mjini OM juzi. Congo itacheza na Cote d'Ivoire katika mechi ya African leo. Nafikiri hata wewe mtazamaji unaiona hiyo picha unaona sawa. Bingwa Okwi rasmi kuivaa Yanga Februari, kazi ya baki kwa Omog. Kim kukabidhiwa mikoba ya Stars. Kwa saa mwisho gazeti hilo. Haya, amekubali. Nani huyu? Haya, si mwingine ni Antoine Griezmann. Haya, Simeone arahisisha kazi Man United washindwe wenyewe. Haya, kuna nukuu hapa. Tukiwa kama wasimamizi wa soka Ulaya, lazima tuwe macho na mwenendo hasi ulioonyeshwa kwenye taarifa yetu. Haya, kuna taarifa yao hiyo, pata gazeti nakala hiyo ununue. Haya. Mwagito jamaa mwamuzi hapa na mchezaji. Mwamuzi anasema aisee Welofa, tangu mechi imeanza na kuona unapiga pasi, unapiga sana pasi kwa wenzako. Sasa ukipiga tena pasi na kupatia kadi nyekundu faster. Jamaa anajibu eti habari ndio hiyo, piga tena pasi upige red card. Haya, mashabiki Yanga wamshangilia Hans Poppe champion, ndio linavyoandika. Haya, Simba inasema Okwi karibu nyumbani, Niyonzima anakwambia Simba wameumia. Man United yaifunika Madrid kwa mkwanja. Sasa mwisho gazeti hilo. Haya, Madrid kuifunika nani the Blancos kwa mkwanja ndio tumeiona kule, ni kwa utajiri. Haya, maswali manne tata mkataba wa Messi. Haya, Arsenal yaijia juu Juventus kisa Sanchez. Haya, kuna kibonzo kingine hapa ndani ya 18. Nimeambiwa ili kushinda kirahisi nijitahidi kucheza na refa. Sasa unaonaje refa tukicheza ule wimbo wa darasa? Bampa tu bampa. Jamaa anasema refa kachukua kadi nyekundu kaificha nyuma. Anasema huyu anajitafutia kadi nyekundu. Mambo gani? Si Simba, sijui Somamba, sijui nini. Ukileta sijui ukitaka kukimbia wakati hauna break, what do you expect? Sasa jamaa anataka kwenda kucheza na mwamuzi wimbo huo, alafu mchezo mpira wa miguu. Wewe unataka kukimbia wakati huna break, what do you expect? Mtazamaji wa Channel 10, hivyo ndio nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema siku ya leo na